السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo hii tutaenda kukumbushana na kuisoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo kwamba ni fupi, maneno yake ni machache, lakini imebeba malipo makubwa na ujira mkubwa kwa yote ambayo kwamba atakuwa ni mwenye kuifanyia kazi. Hadithi yenyewe ni hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, man qala hina yawi ila firashihi la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir la hawla wa la quwwata illa billah subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar غفر الله ذنوبه أو خطاياه وإن كان مثل زبد البحر. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yeyote ambaye kwamba ataenda katika tandiko lake la kulalia au ataenda katika godoro lake wakati wa kulala na akawa ni mwenye kusema maneno haya, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir la hawla wala quwwata illa billah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, basi mtu huyu atafutiwa madhambi yake. Ghafara Allah dhunubahu, Mwenyezi Mungu atamfutia madhambi yake. Wa in kana mithlu zabadil bahar, hata kama atakuwa madhambi yake ni mfano wa povu la bahari, yani hata kama madhambi yake yatakuwa ni mengi kiasi kikubwa ambacho kwamba hakina mfano, basi Mwenyezi Mungu atamsamehe na atamsafisha na machafu yale. Hii ni fursa kubwa, Muislamu anatakaniwa aitumie fursa kama hii, kwa sababu mchana mzima huwa ni yenye kumuasi Mwenyezi Mungu na kutenda kila sampuli ya madhambi. Ndio Mwenyezi Mungu alipojua udhaifu wa waja wake, akawa ni mwenye kuwekea msamaha kama huu ama fursa hii, watakapoenda kuitumia basi watasafishwa madhambi yao yote waliotenda katika mchana wao. Tuwe wenye kukumbushana, mwingine amfikishie mwingine, na vile vile tuwe wenye kusomeana hadithi kama hii ili tupate malipo kama haya makubwa na tupate kufaulu fi dunya wal akhirah. Mpaka hapa Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.